Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu ya marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, uhiikum bitahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani. Vile vile tumerudi kwa uwezo wa Mungu kuwezeshwa tena katika kipindi cha leo, alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya somo la leo na elimu yake, ningependa kwanza kumpa hongera, vile vile kumtaja bwana huyu aitwaye Mwathi Munjiru Athamaki. Mwathi Munjiru Athamaki akiwa sehemu ya Kenya ambayo ni Kiambu County, eneo la Thika karibu na Nairobi. Thika karibu na Nairobi, Kiambu County. Bwana huyu aitwaye Mwathi Munjiru Athamaki. Sina budi kumpongeza mashallah kwa maneno yake haya mazuri aliyoniandikia akisema hivi: jambo Mzimle, jambo Mzimle, na kusikiliza sana kwenye YouTube, na kusikiliza sana kwenye YouTube na TikTok. Napendezwa na elimu yako. Nataka nijue vifaa vya rohani kama mpini, mbwisho, gharama zake ni ngapi? Bwana huyu amefurahisha kwa kule kufuatilia kipindi na kule kutaka pia kutenda kazi kipindi au kukitendea kazi kipindi. Manake haijawa ni ubora mtu kusikiza akawa ansikia. Ubora ni kusikia na kufanya. Siku zote kuna kitendo na kuna mtendaji wa kitendo. Mazungumzo yangu mimi ni kitendo, wewe ndiye mtendaji. Kuna alfi'l wal maf'ul. Hii ni tabia ya kimaumbile. Ikiwa mimi nakufunza kitendo, yapaswa na wewe uwe mtendaji, ukitende kitendo kile. Sasa bwana huyu amenifurahisha kwa yeye amfuatilia kipindi ankisikiza na anufaika na antaka kufanya nini? Kufanya kuwa yeye ni mfanyaji wa kitendo chenyewe. Kwa hivyo aniuliza gharama zake vitu hivi ni ngapi? Insha Allah tutakuwa na mawasiliano na yeye na tutamjuza gharama zake. Insha Allah. Nimefurahika sana na mimi napenda na nazidi kufurahika ninapopata wafuasi wenye kusikiza na kufuata au kufanya yale yanayopaswa kufanywa. Utasikiza umri wako wote, lakini hufanyi, kisha baadaye utakuwa mfika mahala utakafanya huwezi fanya. Huwa mimi siku zote nawaambia watu, ukiwa kijana wewe waweza fanya lolote, lakini ukiwa mzee huwezi fanya lolote. Ukiwa na kazi, ukiwa kazini au ukiwa na pesa bosi, waweza fanya lolote, lakini ukiritaya au ukiwa mfilisika huwezi fanya lolote. Na vile vile ukiwa karibu waweza fanya lolote, lakini ukiwa mbali mengine huwezi yafanya, japo mengine waweza yafanya. Sasa mimi saa nyingine huwa nataka watu waupate wakati. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle Almustamiin Alkiramu unaosikia hivi sasa kwenye sauti yangu hii, wallahi nataka muupatilize wakati, utumie pala mahala ambako wewe waweza kufanya, usingojee mahala ambapo hutoweza kufanya na wakukufanyia hakuna. Siku hizi wafanyaji hakuna, ni wewe mwenyewe ujifanyie. Kama hukujifanyia, ukifika huko kwenye ukongwe na uzee, basi takuwa umpata hasara kubwa, kwa sababu hata mwana uliyemzaa, mjukuu aliyezaliwa hawezi kukufanyia, hawezi kukufanyia. Wachache katika hawa watoto na wajukuu wanaofikiria wazee wao, kwa mimi mzee wangu napata pesa nimfanyie jambo gani? Au nimuulize wataka baba akufanyie nini au babu? Ngumu, ngumu sana saa hii. Saa hii ni ngumu. Hata mtoto akipata au huyo mjukuu, kila atafanya, atajifanyia yeye nafsi yake, atajifanyia yeye mwenyewe. Ikizidi atamfanyia mkewe na atamfanyia mwanawe aliyemzaa. Wewe uliyezaa utaatwa mbali, hutaonekaniwa na umuhimu na pia utapuuzwa. Ni wachache katika watoto, isipokuwa labda umuombe. Watu waomba, wajua wazee hawafai kuomba, lakini sasa hii dunia leo waomba. Dunia iliyopita ya zamani ilikuwa wazee hawaombi, wapewa tu. Kwa mtoto akipata, ajua katika fungu lililopata hapa kuna fungu la mzee wangu, napata 100,000 hii lazima nikampeleke naye 20,000, nitumie 80. Lakini hiyo ni zamani iliyopita. Zamani ya leo hakuna mtoto yomkumbuka babake wala mamake wala babu yake wala nyanyake. Akipata atakumbuka yeye, mkewe na wanawe. Sasa wewe uliutupa wakati wako, wewe hukujishughulikia katika zama zako, wewe hukutaka kujinini, kujifanyia mwenyewe, ati wangojea uje ufanyiwe. Utangoja sana kwa dhuria ya sasa, kwa kizazi cha sasa, kwa watoto wanaozaliwa sasa, utangojea wakufanyie. Jipatilize kabla wakati, jifanyie kabla wakati, ama utajikuta mnyonge, utajikuta watukanwa, na utajikuta pia saa nyingine huna wa kukufanyia. Hichi ni kitu ambacho tunataka dunia itupe nini? Itupe mafunzo kupitia hawa ambao wanatangulia, wazee waliotangulia. Mzee alia mpaka dakika ya mwisho kumwambia mwanae nipeleka hospitali, lakini hapelekwi. Hapelekwi, angojewa afe, kisha ukimpa pole yule aliyefiliwa ambaye mtoto wa huyo mzee, mambo ya Mungu bwana, sote inna lillahi, tapitia ndia hiyo. Nani alikuambia maneno hayo? Wewe mwata mzee wako na maradhi fulani mpaka nkufa nayo, kisha wewe wasema ndia ya Mungu, na watu wajua kama wewe ulimdhalilisha, hukumshughulikia mzee wako, wala hukumwendea mbio, wala hukutoa shughuli gharama, na ukajua kuwa mimi najaribu, atakalo Mungu litakuwa. Manake wewe lazima ujaribu. Hakuna guarantee aliye mgonjwa kupoa, na iko guarantee aliye mgonjwa kupoa. Ni kujaribu, akitaka insha Allah, akitaka Mungu lake litakuwa. Lakini ikiwa kuna ndia ambayo Mwenyezi Mungu anaiwekea sababu ya mtu kupoa, kwa nini wewe huifanyi kwa mzee wako ikawa ndio sababu? Kama mfano mtu anarepuka, ana maradhi ya pumu, na wewe wajua mzee wako ana maradhi ya pumu, kwa nini wewe umpeleki akatibiwa pumu hiyo, alafu wamwata akifa wasema Asharudi kwa Mungu, sote wa Mungu. Nani alikwambia be hakuna wa Mungu? Nani? Nani alikwambia kwa hakuna wa Mungu? Sote wa Mungu kweli, lakini mbona umwate mzee wako afike kiwango mpaka adhalilike kiasi hicho, ateseke kwa magonjwa, wakati wewe alipokuzaa alikwenda mbio hukuteseka, alitoa chake mpaka ukawa mzima, mpaka ukawa kimo, mpaka ukawa mtu. Alikugharamikia mshahara wake wote, akiba zake zote na mali zake, akiuza, auza nyumba, auza ploti kwa ajili ya wewe utibike gonjwa ulilonalo, uje uwe ukishakuwa umfae na yeye, ili kisha ajue raha ya kuzaa. Lakini hakuna hilo isipokuwa wajiona ushakuwa, wajiona kila ambacho umpata au wapata duniani cha kustahili wewe na mkeo na wanao, cha kufaa wewe tu na mkeo na wanao. Wazee ushawasahau, wa mababu na manyanya ushawasahau, jamii ushaisahau. Hujizikwa na mke na wana bwana, utazikwa na umma, utazikwa na jamaa. Lazima hilo ulifikirie. Kisha zaidi ni kuwa ukitia mkono wa kumsaidia mzee wako akipona, huwa umemrefusha umri, huwa umejalia au umesaidia vijukuu vije vimuone au vitukuu. Hasa raha iliyoje ukizaa wanao hawamuoni babako ankufa mapema, wanao hawamuoni babu yako wankufa mapema. Hasa raha gani hiyo? Raha ni wajukuu waje waone wazee waliokuzaa wewe na wapate baraka za wazee. Lakini kwa vile jamii nyingi, watu wengi hawashughulikii wazee wao, maskini hawa wazee saa nyingine wasikitisha. Waweza kuja mpata mtu mzee wake hata hana vita na yeye. Hapa lazima mpafafanue kidogo. Unajua kuna wazee wengine wana vita. Inaweza kuwa babako ndo adui yako, mamako ndo adui yako. Sasa wewe hata ukimpa pesa akajitibu, badala yake enda kwa pesa zile zile enda kuroga. Yaani babako au mamako ataka ufe wewe mbele, japo wankuzaa ili uje uwazike wao, lakini wana hamu sana wakuzike wewe kwanza. Tena utoa maneno wa wazee wakasema, wewe wataka sisi tufe mbele, utakufa wewe, tutakuzika wewe. Wazee wengine wanga, wachawi, watoa maneno ambayo ni alama za mtu mbaya. Kumwambia mwanawe wataka tufe mbele, utakufa wewe, tukuzike wewe. Na kweli mwana akafa na akazikwa. Wazazi kama hawa mtu utoka imani nao. Wazazi waovu huvunda watu imani. Lakini sasa tuwaate hawa waovu, maanake wamo wayatafuta hawa wazazi wengine wenyewe. Twende katika wazazi wema. Mzazi mwenyewe hakuandami kwa ubaya, hana husda na wewe, hana chuki na wewe, hakuapizi wala hakulani, tena kuombea Mungu siku na asubuhi ya miswalani, hana maneno machafu juu yako, hataki kizuri chako kipotee, hakuingilii masala ya mkeo, wanao, nyumba yako na kazi yako. Yeye ankaa yuwafata amani ya Mungu na yuwataka akuone una raha, raha mustarehe. Mzazi kama huyu vipi wamtupa? Vipi wamtupa mzazi ambaye na akiba pia atakuatia akiondoka, alichonacho ni urathi kwako? Kwa nini wamtupa mzazi kama huyu? Kisha ukajisahaulisha ukamwata akafa mbele yako, wakati yeye akiwa atakuwa atatulia, ndo wajukuu watakuja muona, na wewe pia itakuwa furaha kwako, kwa sababu dunia nayo inaumbwa na kilio, inaumbwa na kilio. Waweza ukalia naye, ukiwa na kilio chako ukalia naye. Babako ikiwa ni mzuri ukalia naye, mamako akiwa ni mzuri ukalia naye, babu yako akiwa mzuri ukalia naye, nyanyako akiwa mzuri ukalia naye. Ikiwa si mwanga, si mchawi, si hasidi. Sasa wewe jaribu vyovyote vilivyo, ulimwengu huu wa leo uwe mtoto mzuri, mtoto mwenye kuwatafuta wazee wako mashida yao, ukawasaidia, ukawapeleka hospitali wakatibiwa, ukawapeleka kwa matibabu ya kienyeji wakatibiwa, ukawashughulikia mambo yao ya kiafya, mambo ya kiriziki. Usimsahau mzee wako.
Simsahau kabisa, ana baraka zake, utabarikiwa. Utabarikiwa na wewe pia utakuja pata kukusimamia ukiwa mtu mzima. Mtoto wako naye haji kutupa. Hili ni jambo ambalo ni faida kwetu sote kwa nasaha. Isipokuwa somo letu la leo, vipenzi vyangu na sauti yangu, kwa sauti yangu hii ya Mzimle, twazungumzia masala ya aina zetu za kiasili za marohani na ngoma zao zinazochezwa, au kwa lugha ndogo, mada yetu ya leo, somo letu lasema ngoma za marohani. Marohani wana ngoma zao hasa wa Kipemba ambazo zapaswa watu wazijue na wazifate, wazielewe, kwa sababu ngoma za marohani au nyimbo za marohani ni dawa. Mimi binafsi nishatibia watu wengi, nishawatibu watu wengi magonjwa kwa nyimbo za marohani. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuja kwangu akanambia, mimi nina maradhi ya wasiwasi, mimi nikienda msikitini nikitawadha, nikimaliza kutawadha, nikitaka kwenda kuswali narudi tena na tawadha tena mara ya pili, na nikimaliza nikitaka kwenda kuswali narudi tena na tawadha mara ya tatu, naweza tawadha mpaka mara 20 mpaka swala ikaisha msikitini, mimi natawadha tu, na maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo mimi watu wakishamaliza kuswali, mimi hushikwa na dhiki, kwa nini napitwa na ile swala na kwa nini natawadha sana? Basi nenda zangu nyumbani nikaata kuswali. Kwa hivyo mimi nina magonjwa yanayonitia dhiki za kiroho, yanayonipa wasiwasi mpaka ikawa na tawadha mara 20. Nikamtizamia, kajua shida yake, nikamtia kwenye kilinge, shughuli za kuimba nyimbo za marohani pamoja na kucheza nyimbo za marohani. Wallahi kwa miezi mitatu akawa ashapoa lile gonjwa, akaja akanipa asante kubwa sana, akaniambia shukrani Mfalme Kaimu Mzimle, na kushukuru lile gonjwa limeondoka. Sasa natawadha mara moja na sina wasiwasi, naenda swali kama watu wanavyoswali. Nikasema alhamdulillah ala kulli hali. Kile kinachodharauliwa kuwa si dawa, madamu kinkuwa dawa, basi pia ni katika hali hiyo ya dawa, katika hali nyingine ya kutibu, natibu pia. Na mimi huwatibu watu wengi kwa hizi ngoma za marohani pamoja na nyimbo zake. Wallahi, baada ya maneno ya Mungu, Qur'ani, kisha maneno ya hadithi za Mtume, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi, hakuna maneno bora baada ya mambo haya mawili, maneno haya mawili ya Mungu na Mtume, kama maneno ya marohani. Nyimbo za marohani kaa uzisikize kwa makini, zasema nini, kwaimbwa nini? Wallahi zina faida, zina utengezaji wa mambo, na vile vile zina uzuiaji wa mabaya, na vile vile zina uvuto wa kuvuta mambo, mivuto ya kuvuta mambo, na vile vile za kinga maovu na mabaya. Kwa kuwa ni kazi yangu ninaifanya miaka mingi na experience nayo na ujuzi wa kutosha kuwa huyu afaa afanywe tiba hii, apewe dawa za kunywa, huyu afaa afanywe tiba hii, afukizwe, huyu atakiwa afanywe tiba hii. Yani kuna kila sampuli ya dawa za kufanywa kulingana na ugonjwa according ulivyo, namna ulivyo ugonjwa ndio mtu utibiwa. Sasa usidharau ukasema sasa kwa imbwa tu, kwa chezwa tu, sasa ndio tiba gani? Ndio tiba. Wenzako wanatibika. Waliokuja kwangu maskini wakuwa matajiri, waliokuja kwangu na maradhi ya wasiwasi ya moyo wampoa, waliokuja kwangu walia machozi yasimama. Kwa hizi nyimbo na ngoma zao marohani. Lakini kwa taka mtu ambaye ashanufaika au nshamnufaisha. Bwana mmoja nilimwambia, Kamtia kwenye kilinge kwa muda miezi miwili mitatu. Nikamwambia siku hiyo katika mazungumzo yangu mimi naye nikamwambia basi bado sijaanza kazi, sijaanza kukutibu. Anauliza, hujaanza kunitibu vipi Sheikh? Nikamwambia yale aliyonieleza mambo yako kuna tiba zake. Akaniambia mimi nishapoa. Nikamwambia mpoa vipi? Akaniambia ninapoa kuiko hapa kilingeni kusikiza hizi nyimbo na hizi ngoma tukiteza napoa. Hufai kudharau jambo Sheikh. Mimi nampangia tiba ya magonjwa yake kwa kumtia kilingeni, tayari ashapoa. Yale maneno yanatengeza moyo wake yenye nyimbo za marohani pamoja na ile ngoma na zumari inamsaidia bwana. Anaambia sasa sina tena dhiki, hofu, wasiwasi wala uoga. Maanake ilikuwa yote hayo mimi nayafikiria. Kila nikikaa naona nitakufa, kila nikikaa naona nafatwa, kila nikikaa naona nijiue. Sasa nitoka hiyo kabisa, napata moyo wa kuishi na kuvumilia na vile vile kuwa mpiganiaji, kujitetea. Nikamwambia mashallah, swadakta, umesema kweli. Lakini kuna tiba lazima nikufanyie zingine za kukufunga funga nini na mambo mengine. Akaniambia sawa, lakini nakushukuru baba, nishapoa. Ilikuwa siwezi kaa hata dakika moja ndani ya nyumba yangu mimi na mke wangu, nasikia kukorofishana naye tu. Kila saa nyumba yetu imfujo mpaka majirani wanatuchoka. Mpaka washasema wenye nyumba tutafute nyumba nyingine tuondoke kwenye nyumba yao. Tuwaudhi mtaa mzima. Tangu nilipokuja hapa, kumbe yale makelele na zile fujo ni kwa sababu ya ule wasiwasi nilionao. Na uliponitia katika shughuli za kilinge, kusikiza na kuitikia na kuimba, vile vile kucheza, leo sina tena shida hiyo. Hapa kwangu nyumbani na kilinge cha Jumatatu na Alhamisi. Kila Jumatatu na Alhamisi baada ya salati al-maghrib mpaka salati al-isha. Na waalika nyote, kila mwenye rohani aje. Kila Jumatatu na Alhamisi baada ya salati al-maghrib mpaka baada ya salati al-isha. Kuna kilinge cha marohani kwa imbwa, kwa chezwa, kwa pigwa zumari. Marohani wale wenye wasiwasi kupitia vichwa vya watu wao, kwa mtu ana dhiki, ana wasiwasi, ana raha, fikiria mabaya au na mabaya yamfuata, na vile vile walia ovyo, kila kikaa matozi yamtoka, moyo waumia. Njoo kwenye kilinge. Njoo kwenye kilinge ushirikiane na sisi, utaona tiba aliyoiumba Mwenyezi Mungu katika maneno, si katika dawa. Katika maneno. Kumbe maneno pia ni dawa. Lakini kwa ajuaye asiyojua huwa ni mlevi, husema chochote ambacho yuwasema. So unajua mlevi we? Mlevi huropokwa akasema ambayo hata sio. Kwa hivyo mlevi haaminiwi. Haaminiwi kabisa. Usisikize maneno ya mlevi, ni hatari. Lakini mwenye akili, mwenye akili timamu, alitajwa na Qur'ani ulul albab, watu wenye akili zao, basi watu wale huelewa kuwa huenda ikawa saa nyingine hata hichi kitu kidogo pia ni dawa. Imani tu, kitu kidogo kikawa dawa. Kama huna imani, hata kikubwa hakiwi dawa. Hapa nataka munielewe na munifahamu wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, na neno langu la kutahadharisha ulimwengu, world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, msidharau hata kitu kidogo. Ndio maana Mtume akasema la tahkiranna min alma'rufi shay'an, usidharau hata lema mdogo au jambo dogo, usidharau, kwa sababu huenda likawa ndio lenyewe likaondoa hilo jambo ambalo mambo makubwa hayakufanya nini, hayakuondoa. Kuna wakati bwana mmoja alikwenda masipitali sana makubwa makubwa, alikuwa na pesa zake. Alivyomaliza akawa hajapoa, pesa zikamuishia na ugonjwa pale pale.
Alipokuja kwangu nikamwelekeza hospitali moja ndogo iko sehemu ya mitaani taani huko, lakini daktari mzuri. Sasa mimi nilipomlekeza akanambia, ba, mimi siwezi kwenda hospitali za vichochoroni, hospitali ndogo ndogo, hospitali ambazo ziko mitaani. Mimi ni mtu bana na heshima yangu na vile vile na alhamdulillah mimi na uwezo wa kwenda hospitali kubwa kubwa alikuwa. Sasa ningeenda hospitali kama hizo ndogo ndogo nitachekwa au nitaonekaniwa labda ninafilisika. Nikamwambia kaza moyo, nenda kwa sababu ya ugonjwa wako upate dawa. Akajificha ficha akaenda, kwa sababu mtu mkubwa asionekane kwa kishospitali ambacho ni kidogo. Akaenda akaonana na dokta aliyemlekeza, mashallah, akatibiwa, akapoa ule ugonjwa wake. Hospitali kubwa kubwa nkwenda hakupoa, nkwenda poa hospitali kidogo cha kichochoroni. Dawa alizopewa zilimsaidia kumuondolea ugonjwa alionao kuliko madawa aliyokwenda kwa hospitali makubwa na mapesa makubwa na vitanda vya ghali, na ukitoka bili ukipewa ni bili ya gharama ya kununua nyumba. Lakini akapoa. Alipopoa akaja nyumbani akanambia, nakushukuru Mzimle, nakushukuru mfalme wangu, kweli nisingesikiza maneno yako na ngedharau. Kumbe mtu hafai kudharau hata jambo dogo au wema mdogo. Kumbe mtu hafai kudharau. Ngedharau ningebakia na maradhi yangu mpaka nikafa. Lakini nilipokwenda kwa yule bwana dokta nikamweleza, anisaidia, napata dawa kwake, hata siamini ninapoa. Ile shida haiko tena, ule mfuro uliokuwa mfura hakuna tena na maumivu yake. Nikamwambia basi yule pia daktari mkubwa, sema ana hospitali ndogo. Yeye ameamua kuingia huku mchochoroni kusaidia watu ambao hawawezi saidika kwa kuwa hawana pesa. Hii ndio faida na maana ya kutodharau. Sasa sisi hatudharau, mwanadamu hufai kudharau chochote. Ukiambiwa hichi ni dawa, bora uambiwe na mtu mjuzi ajuae kama mimi, mtabibu, mwalimu, mganga ambaye elewa na ansomea. Sasa wewe utapuuza, utapewa kitu saa nyingine ukatumie nyumbani, mavya mbuzi haya. Kuna vidawa vingine vyeusi hivi vyatanganywa alafu vasokotwa sokotwa. Ukienda pale Kibokoni kwa Muhudhari Khitami, mtabibu mmoja aitwa Muhudhari Khitami, kipenzi changu, rafiki yangu sana, mashallah. Babake alikuwa mtabibu mkubwa na yeye pia ni mtabibu, mashallah. Ukienda saa nyingine utapewa hivyo vidonge vyeusi kama maviambuzi. Sasa wewe ukiviangalia utasema maviambuzi haya, hata mpuuze, siwezi kula maviambuzi. Utavitupa baada ushakwenda pale, ushajieleza, ushapewa dawa. Kumbe ndio dawa yako ambayo ingekuponya ikakutibu gonjwa ulilonalo. Sasa madharau yako uzitupa chooni, uzitupa barabarani, venda ugua vizuri. Kila akuonaye waguchia, oh, bana vile vile niombeeni Mungu mwenzenu tena, tukiwa hai tukijaliwa basi ni majaliwa ya Mungu. Waketi walilia nini? Walilia maradhi, kwa sababu wewe hutumii dawa, na wewe wataka dawa ikija itoke na muhuri au label ya Ulaya au Arabuni, ndio waona dawa hizi za kuletwa kwenye vikaratasi na kutiwa kwenye mfano wa kuumbwa kwa mfano wa vijima vivambuzi, wakataa. Una madharau wewe. Sasa madharau yako ya kufanya wateseka, waugua na utakufa kwa maradhi. Haya mambo ambayo kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning natahadharisha kila binadamu, usiwe mtu wa madharau, haswa katika tiba au dawa. Madamu daktari wa kisawasawa ankwambia hata hichi kijani pia kitafune, ambacho dereva akiona ki green, kijani cha green wakitafuna, mimi nitakula jani, mimi mbuzi. Tafuna. Huenda ikawa pengine mshipa unaozunguka kwenye mwili wako ambao hautui mahali pamoja na mara nyingi wakutatiza ukaondoka. Kijijani tu hivi, kijijani tu kikitafuna. Leo wataka matembe, matablet, sijui ma nini, wataka ma ICU, masindano na nini. Hayo makubwa bana.
Mwenyezi Mungu ameweka dawa katika mambo mengine yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na ukubwa wowote, hata ya kudharaulika pia. Lakini wajua kama dunia ina tiba katika green economy, hali watu watakiwa wakae, watulizane, waone hizi dawa za miti miti hizi, majani majani zinatundwa mwituni. Kuna watu huwa wazidharau, waziita dawa za waganga wa kienyeji. Na utaona hata haya mamovie sinema haya, pamoja na hawa madaktari wa hospitali saa nyingine, pamoja na hawa serikali, watu wengine wana madharau sana kudharau hizi dawa za kienyeji. Utaona sasa hiyo dawa ya kienyeji umepewa na mganga wa kienyeji, umekuwa mganga wa kienyeji, wenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani aleta maneno ya kimadharau dharau hivi, kuwadharau waganga wa kienyeji ambao wana dawa. Mganga wa kienyeji ana dawa kuliko hospitali. Ni wewe tu hujawafikiwa ukafika na shida yako akaitatua, ndo ukaona kwa hata zile hospitali utoa pesa nyingi sana, kumbe shida ilikuwa ndogo tu. Untibiwa kwa kijijani cha mtu unaomba kioshe kisiwe kisafi ukitafune. Wewe zaita vipi madharau katika hali kama hiyo? Al-amthal, mfano mtu mwenye homa ya ndani yuwatoka vipele, vidonda vya mdomo, homa ya ndani, waweza ukamnunulia hivyo vinavyoitwa vijani au vijiti. Nenda dukani, duka la madawa ya kienyeji, mwambie akupe dawa inayoitwa kari na kariatu, kari na kariatu, mpe aichemshe itokote na maji anywe siku tatu, kama atakuwa tena na homa hiyo. Homa hiyo ishashika safari, hakuna tena mwilini. Lakini kwa nini kuna madharau? Kwa nini dawa za kienyeji zidharauliwe wakati ulimwengu hata huu wa leo dawa za hospitali nyingine zatengezwa kwa dawa za kienyeji ndio zawa? Hasa tuyaate hayo. Nyimbo ni dawa, mwajua? Shughuli za marohani ni dawa. Kucheza ngoma za marohani ni dawa, na utatibika hata kama pengine leo matatizo ya ganzi. Baona matatizo mtu kushikwa na ganzi kila saa, ateze sana nyimbo za marohani, kwa sababu nyimbo za marohani si rege, si taarabu, wala si nini, si disco, ni tiba, ni dawa. Nenda Kilingeni kunapopigwa nyimbo za marohani na kunapoimbwa, na wewe shiriki, uangalie baada ya muda fulani mwili wako utakuwa na ganzi tena. Ganzi hiyo enda zake, kisunzi hicho chenda zake, uchofu huo enda zake, uvivu huo enda zake, na vile vile mwili utamwaga jasho jingi, utapatikana afia. Utapatikana afia ya damu kuchomeka kwa moto na damu kwenda mbio badala ya kwenda taratibu kwenye mishipa yako. Na damu ikienda mbio, basi wawa mtu ambaye ni active, mchangamfu, mtendakazi, bila kunini, bila kuona ajizi. Kuna watu wafutwa mpaka makazini kwao kwa sababu ya ajizi. Akituma na bosi mzito kuenuka mpaka atakapoye au mpaka ainuliwe. Bosi asema huyu hafai, mwateni ende nyumbani akakae. Achishwa kazi bwana. Kumbe ungeimba au kacheza nyimbo za marohani, ingekuondoka hiyo ajizi au maradhi ya uzito na mauvivu yangeondoka, na ukawa mtu active, ukawa mtu mchangamfu, na ukitumwa lete kile dakika ushakileta, wauliza tena chengine kipi? Tena chengine kipi nilete? Umechangamka kabisa. Sasa inshallah katika kuelimishana na kusomeshana na kujuzana, mujue kuwa ngoma za marohani pamoja na nyimbo zao ni dawa, si gonjwa moja wala maili. Katika uchambuzi au katika Niliyoyafanya mimi kutagua au kuangalia kwa hizi nyimbo na ngoma za maruhani za tibu magonjwa mangapi, basi nilifika gonjwa la 40 na sikumaliza, bado nilikuwa sijamaliza utafiti wangu. Zatibu kama inavyotibu tembe ya kula, kama inavyotibu dawa ya mti, kama inavyotibu sindano na kama inavyotibu nini, dawa ya maji. Wallahi ni tiba za kisawasawa, wasiozielewa wenyewe kutoelewa. Na wazee wetu waliteza wakaimba na alhamdulillah wakapoa, wakapoa. Huko kuimba hakujaanza ulimwengu wa leo, kulianza na mitume. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alikuwa akiimba na sauti yake ilikuwa nzuri. Qurani yasema akiimba mpaka ndege angani wakishuka kuja kumsikiliza. Ndege, njiwa, dushi, kurabu na visigi na wengineo. Washuka wote waja, Qurani yasema wakaa wamsikiza, wapenda sauti yake anayoimba. Ana sauti nzuri Nabii Daudi ilikuwa sauti nzuri, akiimba basi wenye safari zao waata washuka wajakaa wamsikiza, na ni wanyama si binadamu. Seuze mwanadamu ukimwimbia kwa sauti nzuri, na maneno yatakiwa yawe ni dawa, yasiwe maneno ya kutukana, matusi, maneno ya kusemana, maneno ya kuudhiana, maneno ya kuharibiana, maneno ya kusengenyana, maneno ya kufumbana. Haitakiwi hivyo. Yatakiwa maneno yawe fasaha, maneno ambayo yana mwelekeo wa kumuelimisha mtu na kumkanya mtu. Vile vile pengine maneno ambayo ya kumpa mtu moyo na kumtengezea jambo lake. Sasa inshallah penzi vyangu, leo tuingie katika aina za ngoma za marohani. Aina ya ngoma za marohani. Ngoma ya kwanza yaitwa rubamba. Ngoma ya kwanza yaitwa rubamba. Rubamba. Rubamba ni ngoma inayochezwa na watu wote kwa mdundo wa ngoma unavyopiga na mlio wa zumari tu, bila ya nyimbo, lakini kila mtu akifuata mdundo wa ngoma unavyopigwa kwa madaha. Hiyo ndio rubamba. Ngoma ya pili yaitwa kumbwaya. Ngoma ya pili yaitwa kumbwaya. Kumbwaya ni aina ya ngoma inayochezwa na mtu aliyepandisha jini kichwani au anayechezeshwa na mganga wake baada ya jini kupanda kichwani na kuzungumza au kukabidhiwa chombo cha uganga cha jini huyo kwa namna ya kusimamishwa wapiga ngoma wasiendelee, ili jini ainue mchezo au aimbe, ndio wao wampigie ngoma, huku akisherehekea alichonacho mkononi na kukionyesha kwa watu wote. Kisha ndio watu wote wacheze na kuitikia nyimbo hiyo itakayoimbwa. Hii ngoma ya pili. Ngoma ya tatu ni chale. Chale ni aina mchezo wa kiganga au mganga akicheza na jini wake kichwani kwa kuwaonyesha watu wote uwezo na maajabu ya jini wake na anavyoweza kufanya asiyoweza yeye mganga mtu au mtu mwingine yoyote yule, isipokuwa uwezo mkubwa wa jini wake alionao, na kuthibitishia watu kuwa yeye ana jini kweli kichwani mwake, kama vile jini kula moto kwa ulimi na mganga huyo, au kuchomoa au kuvuta kitu chochote kibaya kwa mtu mwingine mwilini au nyumbani na hata mtini. Ngoma ya nne ni ngoma inaitwa makamu. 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 Makamu ni aina ya ngoma inayochezwa na watu au mtu mwenye jini kichwani wa kifalme, lakini wa kifalme, akiwapakatisha watu na majini wao, akiwapa vyeo vya uganga ili kuwapandisha madaraka makubwa ya kiganga, na mlio wa zumari ukipigwa sikioni kwa mganga anayepewa makamu hiyo, cheo hicho. Ngoma ya tano ni kiungwana. Kiungwana ni aina ya ngoma ya marohani inayochezwa na kuimbwa nyimbo zenye mafunzo na makanyo au malezi ya kinyumbani, kama vile namna ya kulea mwana au namna ya kumfunza mke majukumu yake au namna ya kutahadharisha mume malengo ya ndoa yake au namna ya kuishi vyema vizuri na watu au majirani zako bila ugomvi au kuwatendea mabaya, kuwaroga. Ngoma hii huchezwa kwa ustaarabu bila ya vishindo wala kwenda mbio, ukimlekea yule mtu aliyekusudiwa kwa jambo linaloimbwa wakati huo, na huku ukicheza mchezo wako bila jini kichwani, na huku ukicheza mchezo wako wewe mwenyewe bila jini kichwani. Namba 6, kipanga. Kipanga ni aina ya ngoma ya marohani inayopeleka majini pangani au kuwaleta kilingeni kwa shughuli maalum ya siri za kiganga, huku watu wakishughulishwa na kuchezea na huku wakicheza, na huku nako jini akifanya kazi zake za kisiri kama kuzungumza na mtu maneno ya undani au kule kula naye chakula cha jini au kwenda naye sehemu fulani na kumwonyesha mtu huyo siri na majambo ya jini huyo, na hata kumweleza siri ya asili yake na koma zake za wazee wake jini huyo. Ngoma hii haipigwi kwa ngoma ya ngozi, hutumiwa zumari na vyeo vya pangani na huwekwa hijabu, yani pazia, sehemu hiyo aliyoko jini, ili watu wengine wasione wala wasisikie siri hizo, kwani zina hatari. Ukitaka kuzisikiza kwa lazima, na wewe siye uliyetumikiwa au uliyetunukiwa jambo hili, unaweza ukafikwa na kizii, kipofu au ukaugua ububu, ukutozungumza. Usimpuuze jini atezaye ngoma hii, na ukawa huzungumzi, usizungumze tena kwa mtu yoyote ulioyaona kwa macho yako au kuyasikia, na ukaweza ukaugua vile vile magonjwa ambayo ni mabaya ya kijini, usiweze kuenuka kitandani. Hivyo basi kila mganga au mtu ajue kanuni ya ngoma hii. Huondoka mahali hapo kwa hiari yake bila kuondoshwa, asitake kulazimishwa, ili kujikinga na madhara ya kijini. Ngoma hii hufaa kutangaziwa watu wote ili aliye mgeni ajue masharti au na kanuni za ngoma hii, na afate kanuni zake na sheria zake zilizowekwa bila ya kukataa au kujilazimisha kuwepo kwenye ngoma hii. Ngoma ya saba, kipeo. Kipeo hii ni ngoma inayochezwa na watu na majini wanaotaka kumpa zawadi jini wa mtu kichwani, jini fulani. Hivyo basi husimamishwa ngoma, zumari na vyeo, kukaimbwa tu kwa midomo, na huku kila mmoja akapeleka zawadi yake ya kiganga kwa jini huyo anayefanyiwa shughuli hiyo, kama vile mbuzi, chano, upato na hirizi. Na mtu mwenye jini anayefanyiwa shughuli hii huwa Amevishwa vitambi vitatu vya samawati, yani bluu, akikelishwa kitini, na chini ya kiti hicho kukawa na kitambi kimoja cha samawati pia kimetandikwa kama jamvi. Na jini wa mtu anayepewa zawadi hizo, wakati huo huwa amekata, wakati huo huwa amepakata mapajani kwake uteo uliofanyiwa shughuli maalum ulioandaliwa. Na kila anayepeleka zawadi hiyo hafai kumpa zawadi hiyo jini huyo wa mtu mwenye shughuli, ila na yeye awe na jini kichwani na kitambi cha samawati, ili iwe ni mapokezi ya kijini na jini, yaani kijini na kijini, si kijini na kiwatu. Ngoma hii kanuni yake haifanywi au haifanyiwi kizani, kwenye giza, hufanywa mchana peupe baada ya kuanguka dhuhuri saa 7 mchana. Na jini anayefanyiwa shughuli hii huwa hapokei zawadi ya mchawi au hasidi wake. Ngoma namba 8, mdundo. Mdundo ni aina ya ngoma inayopigiwa jini rohani anayetaka kutangaza shughuli yake au shughuli za kienyeji za kikale za kimji. Ngoma hii hupigwa kwa ngoma za ngoma na kupulizwa mwale wa pangani mara kadhaa ili kuwajulisha watu kuna jambo wajue au wahudhurie. Huwa hakupulizwi zumari wala hakupigwi vyeo wala hakuchezwi mchezo wowote, ila baada ya shughuli hii huliwa vyakula vya kiada na vya kidawa, na baadaye hufanywa visomo vya ubani na kuombwa Mungu kila jambo la kheri kwa watu wote. Shughuli hii haibagui kabila wala dini, ni ya watu wote duniani, kitaifa na kimataifa. Na ni bora kila aliyehudhuria shughuli hii kuvaa kitambara cheupe, shuka ya juu na chini vile vile. Na kabla ya hapo ni vizuri kuogea marashi safi chupa 12 na kunywa kombe la kisomo. Na wakati wa shughuli hii ni lazima kuchinjwe mnyama kama ng'ombe au mbuzi au kuku kwa ajili ya sadaka, yani nyama nyangu. Ngoma namba 9, kiwambo. Kiwambo ni aina ya ngoma ndogo inayopelekea vitu vya pangani kama chano wakati kinapotolewa kilingeni au shughulini kuingizwa pangani. Ngoma hii huandamana na mlio wa zumari na nyimbo zenye kutaja maneno mazuri kama maua, na vile vile nyimbo zake ni za kubisha hodi pangani ili majini watoe ruhusa ya watu kuingia mahala hapo kwenye nyumba yao, kwani bila ruhusa yao majini watu hupagawa na ushikwa na wazimu wasipoidhinishwa kuingia, na wao wenyewe majini mpaka wakupe ruhusa ya kuingia pangani. Ngoma hii hupigwa mdundo mmoja mmoja, haichanganyi mchezo mpaka wavuke bendera za pangani, na jini wa mwenye shughuli aelekee kinara au mnara wa pangani na kile chano alichokibeba kichwani kwa sinia, akitue akiweke kwa mikono miwili kwenye kitami cha panga hiyo ili kitulie hapo. Kitami ni jiwe maalum linalochongwa kwenye kina cha bahari kuu mduara kama kiti cha mganga na jini wa pangani.
Na baadaye huliwa chano pangani cha jini rohani huyo, na hutiwa bukhuri kwenye mnara wa panga. Bukhuri ni uvumba, ambari au udi, miongoni mwa vitu hivi. Na mwisho huchinjwa na huchezwa ngoma ya mchanganyo, ngoma za aina zote. Baadaye watu huenda wakaoga pwani, yani baharini, wakajisafisha na wakajitengeza na mambo yao. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, mpaka kufikia hapo naona mumejifunza vya kutosha. Mumejifunza aina za ngoma za marohani na mitezo yake au zinavyofanywa pamoja na inavyopaswa. Lakini kama hukuelewa, nitafute mimi sauti ya Mzimle, maana mengine hapa kidogo yana undani na uzito, yana siri za kubwa, huenda ikawa niliyoyasema yote yakawa mazito kichwani kwako. Sasa nitafute nikutizamie nyota ya rohani wako, nimjue rohani wako ni taifa gani. Akiwa ni wa Kipemba, vile vile nimjue yeye ngoma yake anaopaswa kuteza au kuiimba ni ngoma gani katika hizi ngoma tisa. Maanake wengine watanganya tu mangoma. Sasa wakuta majini saa nyingine wateza mitezo ambao sio. Huu mtezo unaotezwa wa Kipemba yateza Kichina. Chelewa, acheza karate. Mbidi uwanda wote watu watoke, kwa sababu atawatoa wenzake nini? Atawatoa wenzake shingo. Atawavuta wenzake nini? Mbavu. Ankuwa Mchina. Lazima ili jambo lijulikane, jini wako au rohani wako ngoma yake ni ipi? Afaa kupigiwa ngoma gani au kuimbiwa nyimbo za ngoma gani? Na ndiyo hizo zote nilizozitaja mimi hapa, yapaswa mtu kuzijua, na vile vile yapaswa rohani wako umjuze, akujuze au uje kwangu nikujuze rohani wako apenda ngoma gani katika ngoma hizi. Kuna rubamba, kuna kumbwaya, kuna chale, kuna makamu, kuna kiungwana, kuna kipanga, kuna kipeo, vile vile kuna mdundo, kuna kiwambo na vile vile kadha wa kadha ambazo nitazieleza katika darasa zitakazokuja inshallah baada ya darasa zingine. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kusema nimeatwa na wakati, na alhamdulillah mumeelimika ya kutosha, mmefahamu na nawapenda sana. Na kipindi chenu cha Mzimle hichi ni kipindi chenu, sauti yenu inawapenda sana. Inshallah itafuteni kila inapokuwa hewani mujifunze japo moja. Sina budi kuwashukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Sofia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamis Mohamed Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi kwa watayarishaji wa mavazi yangu. Shukran. Inshallah tutaonana kipindi kijacho, vipenzi vyangu. Shukran.